Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Nchini Japani, shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO kupitia ofisi ya kuendeleza uwekezaji na teknolojia lafanikisha usambazaji wa teknolojia ya kubadili pumba za mchele kuwa mkaa.
That company approached to our
Hii kampuni ilifika ofisini kwetu kwa sababu kila wakati tunasema tunaweza kupatia nchi zinazoendelea taarifa kuhusu teknolojia zinazobuniwa na kampuni za Kijapani. Kwa hiyo kampuni hii ilifika na kutuonesha teknolojia yao, na mara moja tulibaini kuwa inaweza kutumika kwenye nchi zinazoendelea.
developing countries.
Leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili tutasikia maana methali isemayo heri kufa macho kuliko kufa moyo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 20 ya mwezi Juni mwaka 2024, siku ya kimataifa ya wakimbizi, na mwenyeji wako ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Leo ni siku ya mada kwa kina na tutamulika teknolojia ya mkaa mbadala utokanao na pumba. Lakini kwanza tupate muktasari wa habari kuwasilishwa na Lea Mushi.
Asante Assumpta. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya wakimbizi, Umoja wa Mataifa umeitumia siku hii kutoa wito wa mshikamano na wakimbizi duniani kote. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wanapopewa fursa, wakimbizi hutoa mchango mkubwa kwa jamii zinazowahifadhi.
When given the opportunity,
Wanahitaji kupata fursa sawa za kazi, makazi na huduma za afya. Wakimbizi wenye umri mdogo wanahitaji elimu bora ili kufikia ndoto zao.
their dreams.
Naye kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesisitiza kuwa suala la kuwajumuisha wakimbizi linapaswa kuwa la kawaida, akiongeza kwamba wakimbizi wanaofika mipakani sio tu suala la nchi tajiri, na ukweli ni kuwa robo tatu ya wakimbizi duniani wanaishi katika nchi zenye kipato cha chini au cha kati, na ni uongo na kutowajibika kudai kwamba wengi wanajaribu kwenda Ulaya na Marekani. Mashambulizi ya Israel kwa kutumia mabomu kutoka angani, nchi kavu na baharini yanaendelea kuripotiwa katika sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza, imeeleza leo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, kutokana na tathmini walioifanya kwa kushirikiana na UNOSAT ambacho ni kituo cha satelaiti cha Umoja wa Mataifa, wanasema takribani 57% ya ardhi ya mazao ya Gaza imeharibiwa. Kwa upande wa WFP, wanaarifu kwamba maofisa wake wanalazimika kukaa katika vituo vya ukaguzi hadi kwa saa 8 na hiyo inachangia usambazaji wa chakula kuwa mgumu. Na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO limeipongeza Chad kwa kufanikiwa kutokomeza ugonjwa wa malale. Chad ni nchi ya kwanza kwa mwaka huu kutambuliwa kwa kutokomeza ugonjwa huo ulio katika makundi ya magonjwa ya kitropiki yaliyosahaulika. Ugonjwa huo husambaa kutokana na binadamu kung'atwa na mdudu mbung'o mwenye maambukizi. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Dr. Josephat Gitonga kutoka Nairobi, Kenya atafafanua maana ya methali heri kufa macho kuliko kufa moyo. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya from the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Siku zikizidi kusonga mbele kuelekea ukomo wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs mwaka 2030, Umoja wa Mataifa unachagiza kila mtu, taasisi na mashirika yawe ya kiraia, kiserikali au kimataifa yasaidie kufanikisha malengo hayo, likiwemo lile la matumizi ya nishati salama, rafiki kwa binadamu na vile vile mazingira. Nchini Japani, hatua nako zimeshika kasi kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO.
Harakati ni za kusongesha teknolojia rafiki na nafuu ili dunia iwe mahali salama kwa miti na binadamu. Je, nini kinafanyika? Ungana basi na Anold Kayanda kwenye mada hii kwa kina.
My name is Adachi Fumiyo. I am the head of ITPO Tokyo UNIDO.
Ni Fumio Adachi, mkuu wa ofisi wa shirika la Umoja Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO inayohusika na uwekezaji na uendelezaji wa teknolojia ITPO iliyoko Tokyo nchini Japan. Hapa anazungumzia kampuni moja ndogo iliyoko eneo la Hiroshima kusini mwa Japan. Kampuni hiyo inaitwa Tromso.
The company is a very small company, but that area is famous for having technologies related to building ships.
Kampuni hiyo ni ndogo sana, lakini eneo hilo ni mashuhuri kwa teknolojia zinazohusiana na ujenzi wa meli.
So the technology for building ships is very high.
Teknolojia hiyo ya kujenga meli ni ya juu sana.
So that company uses that technology and designed a special machine press rice husk.
Kwa hiyo kampuni imetumia teknolojia hiyo kuunda mashine maalum au kinu cha kugandamiza pumba za mchele.
So if we use that machine to press rice that briquette can be usable for cooking or energy resources.
Kwa hiyo tukitumia mashine hizo kugandamiza pumba za mchele, kitakachopatikana kinaweza kutumika kwa ajili ya kupikia au chanzo cha nishati.
So many companies have such technology, but this company used the good technology for shipbuilding, so they can press that rice husk very solidly, so the pressed rice husk doesn't broken down when they are in the transport.
Bi Adachi anaendelea kusema kwamba kampuni nyingi zina teknolojia hiyo, lakini hii ya Tromso inagandamiza pumba za mchele kwa kiwango cha juu na hatimaye kukatwa vipande vipande kama vya mkaa au briquette, na wakati vinasafirishwa haviwezi kusambaratika. Sasa ilikuwa vipi ITPO Japan ikatambua teknolojia hii ya hali ya juu?
That company approached to our office because we always promoting we can
Hii kampuni ilifika ofisini kwetu kwa sababu kila wakati tunasema tunaweza kupatia nchi zinazoendelea taarifa kuhusu teknolojia zinazobuniwa na kampuni za Kijapani.
provide developing countries information technology to developing countries. So that company approached us and showed their technology, and immediately we found that this technology can be usable, applicable to developing countries.
Kwa hiyo kampuni hii ilifika na kutuonesha teknolojia yao, na mara moja tulibaini kuwa inaweza kutumika kwenye nchi zinazoendelea.
UNIDO inasema kuwa mantiki ya teknolojia hii ni suala kwamba kwa mwaka mamilioni ya ekari za misitu hukatwa kwa ajili ya kuni au mkaa wa kupikia majumbani, ambazo moshi wake husababisha madhara ya kiafya, kwa mujibu wa ripoti mpya ya hali ya hewa duniani SOGA iliyotolewa hivi karibuni na UNICEF kwa ushirikiano na taasisi ya Health Effects au HEI. Ukataji miti kwa ajili ya nishati pia husababisha kuenea kwa jangwa, na wakati huo huo mpunga katika nchi zinazoendelea baada ya kukobolewa pumba zinazobakia hazitumiki ipasavyo. Sasa mashine iliyotengenezwa na Tromso inasagisha pumba na kuzikandamiza hadi zinakuwa ngumu na kisha zinapitishwa kwenye kiwango cha juu cha joto. Baada ya hapo hukatwa vipande vipande vya kuweza kutumika kama mkaa au briquette.
And we invited ambassadors in Tokyo, and some ambassadors immediately understood
Tulialika mabalozi mjini Tokyo, na baadhi ya mabalozi walibaini mara moja.
that they want to introduce this technology to their own home country, and especially in African countries.
Walielewa kuwa wanataka kupeleka teknolojia hiyo kwenye nchi zao, hasa nchi za Afrika.
So this small company in Hiroshima, Hiroshima is very far from Tokyo, and that company has only 10 employees.
Hivyo basi, kampuni hii ndogo yenye wafanyikazi 10 na iliyomo mji wa Hiroshima ulioko mbali na Tokyo, iliweza kupeleka teknolojia yake nchi nyingi za Afrika. Na sasa kampuni kubwa za biashara za Japan zina uhusiano na kampuni hii ndogo ya Japan. Na hii kampuni ndogo sasa ina uhusiano mzuri na nchi zinazoendelea. Na huu ni ushindi kwa pande zote, kwa kampuni hii ndogo ya Japan na vilevile kwa nchi zinazoendelea.
So that is a win-win situation, win for this small Japanese company and win for developing countries.
Tathmini ilifanyika kubaini iwapo moshi na hewa kutoka kwenye mkaa uliotengenezwa kwa pumba za mchele una madhara ya kiafya au la, na ilidhihirika kuwa hakuna viashiria vyovyote vya hewa chafuzi kama vile nitrogen dioxide. Tangu mwaka 2007 zaidi ya vinu 90 vya kusagisha pumba za mchele vimenunuliwa Japan na kupelekwa Nigeria, Tanzania, Vietnam na China. Tromso inaamini kuwa teknolojia hii itafaa sana kwenye maeneo ya wakimbizi ambako miti hukatwa kwa ajili ya kuni na zaidi ya yote Afrika, kwani malighafi ambazo ni pumba za mahindi zinapatikana.
Shukran sana Anold Kayanda, na zaidi ya yote Bi Fumio Adachi wa UNIDO ITPO Tokyo kwa harakati hizo mnazozifanya.
Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu ni Dr. Josephat Gitonga, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya, kwenye kitivo cha utafsiri na ukalimani. Anafafanua maana ya methali heri kufa macho kuliko kufa moyo.
Heri kufa macho kuliko kufa moyo. Macho yakifa hayaoni, hayawezi kufurahia au kuchukia chochote kinachopatikana duniani. Aliyekufa macho hayaoni yamzungukayo, yawe mema au mabaya. Huenda ikawa hana nafasi ya kuudhika kwa sababu ya kutoona vituko na mikasa iliyo karibu naye. Lakini kufa moyo ni kuondoka duniani. Moyo ukifa, maisha huwa hayamo. Moyo ndicho kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Iwapo hakifanyi kazi, basi mwili u maiti. Moyo wa mtu ndio utu. Moyo hupenda na kuchukia. Iwapo mtu atakuwa na moyo mbaya wa chuki, fitina na machukizo, basi huyo tayari kashafariki, hana maisha tena. Lakini iwe huna macho na vitendo vyako viwe vinapendeza wengine na kuwaona kama watu, basi una utu, na huko ndiko kuishi. Unaishi hujafa, ungali hai. Lakini moyo ukiwa umekufa, hauna maisha. Asante.
Hakika kufa macho usife moyo. Shukran sana Dr. Gitonga kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia tamati hii leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wa X zamani Twitter HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.